Naam, karibu tena mtazamaji. Wamiliki wa magari wamepata afueni baada ya Mahakama Kuu kusimamisha utekelezaji wa nyongeza ya ada ya kuegesha magari jijini Nairobi kutoka shilingi 200 hadi shilingi 400. Hii ni baada ya Shirikisho la Matumizi ya Huduma na Bidhaa COFEK kuwasilisha kesi ya kupinga ada hiyo kupandishwa maradufu, namna mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a anavyotuelezea.
Hii ndiyo taswira iliyoshuhudiwa mapema leo katika maeneo kadhaa ya kuegeshea magari hapa jijini. Hapa ni mojawapo ya maegesho hayo katika barabara ya Kenyatta jijini Nairobi. Kwa kawaida eneo hili huwa kumeegeshwa magari zaidi ya magari 60 kabla ya saa 4 asubuhi, lakini leo hali ilikuwa tofauti.
I was asking myself, when there was a public holiday, and I only realized that yesterday it was a day where the government in the county increased the fees.
Lakini madereva sasa wana sababu ya kuwa na tabasamu baada ya Mahakama Kuu kuamuru ada ya uegeshaji wa magari kubaki kuwa shilingi 200. Hata hivyo, muungano wa wahudumu wa magari ya umma wakizungumza baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu wamedai kuwa hawakuhusishwa katika kuafikia ada hizo kinyume na inavyohitajika kisheria.
Mbona tunatozwa pesa aina hii? Na tukisema hatutaweza kulipa, tunaongezea kusema ya kuwa hakuna mtu akishikwa wawe tayari kushika magari zote. Tuta result ile kusema ile kitu kinaitwa mass action, kwa sababu hii ni
Aidha, wameshutumu gavana wa Nairobi Mike Sonko kwa kufanya maamuzi bila kujali uchumi wa taifa, wakisema kuwa endapo mahakama itaamua kutekeleza kwa agizo la kutozwa kwa ada hiyo, huenda wengi washindwe kumudu ada hizo kutokana na hali ya uchumi.
We can't afford it. 400 every day. That translates to 12,000 shillings. That's somebody's salary.
Unalipanga kila siku, lakini sasa kupata hiyo 400 imekuwa ni ngumu sana, imenishinda.
Kulingana na agizo hilo lililokuwa limetolewa awali, kikundi cha kwanza cha maeneo ya maegesho kinachojumuisha barabara ya Kenyatta na Kijabe yalifaa kulipiwa ada ya maegesho ya shilingi 400. Kikundi cha pili cha maeneo yanayojumuisha Westlands, Upper Hill, Community, Ngara na maeneo ya viwanda, madereva walifaa kulipa ada ya maegesho ya shilingi 200. Kwenye agizo hilo la serikali ya kaunti ya Nairobi, magari ya kibinafsi yalistahili kulipa shilingi 7,000 kwa mwezi, shilingi 18,000 baada ya miezi mitatu au shilingi 32,000 kwa mwaka. Grace Ng'ang'a,